Kwa kiwango cha mtu kama Mukoko Tonombe alichokionyesha, unadhani atashinda katika usiku wa leo?
Ya, naamini kwanza niwape pongezi Federation kwa uendeshaji wa ligi ambao tumeuona kupitia bodi ya ligi, na eventually leo tunakutana tena hapa kwa ajili ya kutoa tuzo kwa wachezaji waliofanya vizuri. Naamini tuzo hizi ni sehemu ya changamoto kwa wachezaji wetu, lakini pia zinawapa hamasa kwa wale ambao wameingia kwenye hizi categories kushindaniwa, lakini wale ambao pia hawajapata hiyo nafasi basi ni challenge kwao kwa ajili ya msimu huu ulioanza. Kwa nawapongeza bodi ya ligi pamoja na federation, lakini naamini tuzo hizi sio sehemu, hazina kazi nyingine kubwa zaidi ya kumotivate na kuwapongeza wale waliofanya vizuri.
Ndio, katika kipengele cha mhamasishaji bora labda katika ligi yetu pamoja na FA, tunaona watu walipendekeza kwamba angepatikana Anthony Nugaz. Wewe kwa mtazamo wako unaona kwa namba ambayo ilitoka kwamba Yanga wameongoza kwa mashabiki, watu wanaona kama haikuwa fair kwa Nugaz?
Niseme hilo swali liko very tricky na sitakuwa na sababu ya kutengeneza controversy yoyote. Tumekuja hapa leo kama waalikwa na tutaangalia kile ambacho kimeandaliwa na obviously we support whatever that has been done.
Ndio, wewe kama mwanamichezo engineer, ukiangalia katika tuzo ya mwanamichezo pale ya mchezaji bora